Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Na wasalimuni katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa neema ya pekee ambayo amenipa siku ya leo, nimekuwepo mbele yenu na mbele ya kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amenifanyia katika familia yangu. Ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Ilikuwa ni mwaka jana, nadhani mwezi wa 11, kulikuwa kuna deliverance hapa. Ilikuwa mwezi wa 11, ilikuwa mahali hapa. Kwa hiyo tulikuja na mimi nikiwa mmoja wapo. Nilikuwa na shida ya kwenye mbavu. Mbavu moja ilikuwa inanisumbua sana. Ilikuwa ni miaka mingi, kwa miwili au miaka mitatu. Kwa hiyo nikawa tu natembea nayo hivyo hivyo, ikawa kawaida. Nimekuwa na hiyo hali kawaida na nikaizoea. Kwa hiyo nikawa naenda, nakumbuka nimeenda hospitali sana. Kwa hiyo nimekuwa nikienda, madaktari wananiambia mama fanya mazoezi au wananipa dawa za maumivu. Kwa hiyo sikuwahi kupata msaada hospitalini. Kwa hiyo nikawa naendelea kuja mahali hapa nikiamini kwamba Mungu wa babangu Nabii Sanga, iko siku Mungu ataniponya. Kwa hiyo kwa wakati wa Mungu, nakumbuka hiyo siku nilikuja, ndio siku ambayo nilikuwa naumwa sana. Yaani ukikaa hivi, yani kama upati balance, yani kama kuna kitu kinamisi upande mmoja. Kwa hiyo inabidi siku nyingine uweke kama ni kitu hivi ili upate balance. Kama umewahi kupata hilo tatizo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hata sikuwa naweza kukaa muda mrefu sana. Nakumbuka hiyo siku iliuma sana, nikaenda pale juu, nikaenda kulala. Kuna mama mwingine naye alikuwa ameenda pale juu kujilaza, na mimi nikaenda nikamwambia, ngoja kwanza nikae hapa, najisikia vibaya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba alinisaidia na akaniponya. Babangu wa kiroho alikuwa anasema siku ya leo ni mguso mmoja tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja na vitu vyangu vingine, lakini pia chai, na hiyo pia ikiwa mojawapo. Kwa hiyo kweli alivyonigusa mguso mmoja tu pale, nakumbuka nilianguka chini, nikatoka pale. Kwa hiyo nikawa nainama hivi, nikaona kweli mbona kama siumwi. Nikasema hii Mungu atakuwa amenifanyia. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi hivi kweli imepona nini? Kwa hiyo nikawa nainama na nanyanyuka. Nainama na nyanyuka. Mgongo ulikuwa unanisumbua kweli.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
We need deliverance from you. This is what we need. Heaven healing. This is what I need. Heaven deliverance. This is what I need. Heaven breakthrough. This is what I need. Heaven healing. This is what I need. Heaven deliverance. This is what I need.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Karibu.
Asante.
Shalom.
Shalom. Mimi naitwa Ida Betwel au Mrs. Benjamin Bernard. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu kupitia maombi ya leo nimemwona Mungu akinisaidia. Kwanza kabisa nilikuja leo na matatizo, yani naumwa na mgongo kweli hapa. Mgongo ulikuwa unaniuma kiasi kwamba nilikuwa nashindwa kukaa vizuri kwenye kiti, kunipelekea niwe natoka toka nje kidogo kujinyoosha. Lakini namshukuru Mungu nilivyowekewa pale mikono, naweza nikamshuhudia Mungu kwamba Mungu ameniponya kabisa.
Ulikuwa huwezi kuinama.
Kwa kweli nimemuona. Nashukuru kwamba sasa hivi sina maumivu yale ambayo nilikuwa nasikia mwanzoni. Kwa hiyo nikaenda nyumbani nikakaa wiki ya kwanza, ya pili. Sisikii tena hiyo kitu kikiwa kinanisumbua. Kwa hiyo nikawa nimemwambia mume wangu, unajua kile kitu tena sikisikii. Nikaamini Mungu ameniponya. Kwa hiyo nikaendelea kukaa hivyo, kwa kweli Mungu ameniponya, sikusikia tena hilo tatizo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, Mungu wa baba yangu Sanga. Kweli Mungu anamtumia sana. Akikugusa ni mguso mmoja, kila kitu kinapita. Siku nyingine nitakuja kushuhudia na vitu vingine vingi ambavyo Bwana amefanya katika maisha yangu. Kwa hiyo ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa sababu amenipa baraka ya mtoto. Nakumbuka mwaka ule uliopita ile dadi alisema huu ni mwaka wa baraka, si ndio? Kwa hiyo nakumbuka na kipindi hicho na sisi Bwana akawa amenipa, ilikuwa ndo maandalizi ya kuja kupata huu mtoto.
Kwa hiyo Mungu akawa amenibariki, ametubariki, ametupa mtoto. Ngoja niwawekee hivi angalie vizuri.
Thank you Jesus. Mwaka wa baraka umeleta binadamu duniani.
Kwa hiyo Mungu akawa amenibariki huyu mtoto, ametubariki. Na kwa kweli amekuwa baraka, anaitwa Blessing. Yeah. Yeah. Kwa nini napenda kumshuhudia Mungu? Kwa sababu ilikuwa kila tukija kanisani hapa kwenye maombi, dadi akipita anakuombea hapo kwenye tumbo kabisa. Yaani anakuombea, na nilikuwa naamini kwamba uzao huu hautakuwa wa kusumbua kama ule uzao mwingine ambao umewahi kunisumbua. Kwa hiyo hata nyumbani nilikuwa nakiri, hata mume wangu naye akawa ananiambia hii hapa itakuwa tofauti. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu uzao wangu wa kwanza huo mtoto niliandikiwa operation kwamba sitaweza kujifungua, asijui amekaa vibaya. Kwa hiyo tukawa tumekataa, kwa hiyo tukawa tunaomba tu kwamba Mungu afanye uwepesi. Kwa hiyo ikafika kipindi kaenda kujifungua, ikawa imeshindikana shindikana. Kwa hiyo walienda nadhani wakamgeuza akatoka. Mungu akawa amemsaidia. Uzao wangu wa pili nayo ilikuwa usumbufu sana, kwa sababu kwanza mtoto walisema ni mkubwa. Kwa hiyo ikafika mahali wakaniambia tu, ilipofika usiku hivi wakasema hapana, wewe kuna dalili ambazo sio nzuri, inabidi tukufanyie operation. Kwa hiyo haraka haraka, kwa sababu nilikuwa na bleed sana. Kwa hiyo ilifika wakaita madaktari, daktari wangu alikuwepo na daktari wa usingizi ndiye akawa amechelewa. Kwa hiyo wakawa wameniandaa, nimeshavalishwa kila kitu, nisha sign na kila mtu alikuwa kwenye nguo za kijani. Kwa hiyo nikawa nimesha sign kwamba ngoja nikafanywe caesar kwa sababu imeshindikana. Nasema kwamba ngoja tuokoe at least maisha basi ya mtoto, kwa sababu ilikuwa labda amechoka, kwa sababu ilikuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo Mungu akawa amenisaidia, sikufanyiwa caesar, akanisaidia mtoto akawa nimejifungua. Kwa hiyo ilikuwa bado, ilikuwa ni moja wapo nyingine ambayo ilikuwa ni mateso. Kwa hiyo ilipofika uzao huu hapa, nilikuwa nakuja kanisani sana, dadi ananiombea, na kwa kweli tuamini kile ambacho dadi anakuambia. Yaani wewe, kwa sababu huwa dadi anaongea very simple. Akamwambia tu it is done. Kwa hiyo akikuambia wewe shika hilo neno kwamba it is done, kwamba haitakuwa kama siku zingine. Kwa hiyo ilivyokaribia siku ya kwenda kujifungua, nikawa nasema moyoni kwamba itakuwa kawaida. Kwa hiyo ngoja kwanza hata nisiende hospitali sasa hivi. Kwa mama tunajua kwamba at least basi utulie tulie, sasa tulia tulia kwanza, usio unawaiwai hospitali. Kulikuwa kuna hiyo misemo kichwani. Kwa hiyo nikawa nimeandaa watoto asubuhi, wameenda shule asubuhi ile. Kwa hiyo nikawa nasikia sikia kwa mbali. Kumbe wakati nasema nasikia sikia kwa mbali ndio ilikuwa karibia na mwisho. Kwa hiyo nikamwambia mume wangu achukue gari haraka tukimbie hospitali. Nikamwambia usipokimbia ukapita mwendo kasi, njia ya mwendo kasi sintafika. Kwa hiyo na ilikuwa ni asubuhi tu, yani sijui nikwambie, lakini ilikuwa ni kitendo cha pap pap, yani najisikia ni kujifungua. Kwa hiyo nikamwambia aendeshe gari apite mwendo kasi. Nikamwambia haijalishi cha polisi, wao polisi wakikuona, wakiliona hali yangu watakwambia tu wewe pita. Kwa hiyo akaendesha gari tukapita mwendo kasi, amewasha kabisa double hazard, tunakimbia kule hospitali ya Burhani. Kwa hiyo tumefika hospitali, wakanichukua tu na wheelchair, nikapandishwa floor ya 3 na mume wangu akaenda reception. Yaani nimefika reception, nimefika nikaingia kwenye lift nikapandishwa floor ya 3. Kwa mume wangu ile kupanda tu akamwandikia haraka haraka, kwa sababu ukienda mtu kwenye emergency nadhani wanawaigi, si ndio jamani? Kwa hiyo akamwandikia haraka haraka nikapandishwa juu. Akapanda juu. Yaani ile alipofika tu juu mtoto ameshazaliwa. Yaani akiwa hata hajafika nishajifungua.
Kanisa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Pigia Jehovah Word makofi ya nguvu. Hallelujah. It is done. Ni kama neno rahisi lakini lina nguvu. Hallelujah. Endelea mama.
Kwa hiyo ni ukweli Mungu anakuwa amenifanyia wepesi. Yaani kwa sababu pia ya neema ambayo yuko mahali hapa, yuko juu ya mtumishi wa Mungu. Yaani kile kitu ambacho wewe unaona kwa kawaida ya macho yako kwamba itakuwa tu kama siku zote. Yaani haikuwa kawaida. Paka kuna mtu mmoja nikamwambia, ingekuwa mimi watu tunajifunguaga hivi, unazaa watoto hata 8, haina hata shida. Kwa hiyo ilikuwa kweli Mungu amenifanyia wepesi ambao mimi sijawahi kuexperience, kwa sababu Ni unasikia dakika 5 unasikia uchungu kidogo, alafu mtoto kwa sababu nimeenda nesi alikuwa na kazi tu ya kuvaa gloves na kumpokea mtoto, hakuwa na kazi nyingine. Basi kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenifanyia huo wepesi. Nashukuru Mungu kwa neema iliyoko mahali hapa na kutia wewe moyo ambao uko mahali hapa. Mungu wa mahali hapa anatenda. Cha msingi tu ni kuamini lile neno, kuamini anachosema mtumishi wa Mungu. Wewe lidake, haijalishi sasa hivi mazingira hayaonekani, lakini wewe amini kile anachokisema. Inawezekana ni kwenye shida yako, kwenye labda ndoa yako ina shida. Akikwambia it is done, yani inaenda kuwa hivyo hivyo. Kama ni kwenye biashara, akikwambia tu itakuwa, hata kama sasa hivi hauioni, lakini itafika siku tu utafanya, utasema ah, alisemaga hivi, ndio sasa akili inakuja. Kwa hiyo mimi naamini sisi ambao tuko mahali hapa, tuko mahali ambapo ni sahihi, tuendelee kumwamini mtumishi wa Mungu, kuamini neno lake ambalo anatuambia lililotoka kwa Mungu na kuendelea kumwamini Mungu. Mbarikiwe na Bwana.
Amen. Pigie makofi Bwana Yesu kanisa. Haleluya. Haleluya. Mama, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako umetujenga, lakini pia kwa ushauri uliotupatia. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Thank you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.